No.
Now.
I was like, I want something with taste, you know? Give me chapati, give me ugali.
I know. Girl, you are, I knew.
Wanigeria kuto kumfahamu Zuchu. Ebana, karibu tena na hapa nimekuja kusogezea kilichotokea huko Nigeria baada ya Zuchu kuonekana na Ayra Starr katika bahari huko baharini, pembezoni mwa bahari katika sehemu ya Zanzibar. Sasa hapa katika ukurasa wa Official Hip TV huko Nigeria, ni moja kati ya blog wameandika kwamba Ayra Starr spotted na Tanzania artist, yani Ayra Starr ameonekana na Tanzania artist. Sasa chuki hiyo ni aina kama ya chuki ndani yake. Kwa Watanzania wengi wameenda kujiuliza kwamba kwenye hili mmoja anaitwa Tanzania Gospel House ameandika kwamba so you can't write Zuchu Tanzania artist which, yani huwezi kumwandika Zuchu ni msanii wa Kitanzania yupi. Mwingine akaandika kwamba she's pretty, I got better body thought but in 2025 let me be humble, yani kwenye mwaka 2025 ngoja basi mimi hapa niwe mstaarabu nisiongelee jambo lolote lile. Mwingine anaitwa Flame, Tanzania artist as if she don't have name, yani ni msanii wa Kitanzania kama vile hana jina. Kwa namna moja au nyingine, hawa ni Watanzania ambao wanajaribu kwenda kuuliza kwenye page hii ni kivipi msanii huyu hapa hana jina. Huyu anaitwa I am Fasby. Huyu amesema Fasby ameandika kwamba these are not it bro, we respect your artist but you all don't for hours so you don't know her name right? Okay, peace. Yani huyu hapa ni kama vile amechukizwa na kuandika katika hali ya unyonge kabisa kwamba sisi tunawaheshimu wasanii wenu, lakini je, mbona nyie hamuwaheshimu wasanii wetu? Okay, kama umfahamu kweli jina lake, amani iwepo. Hiyo ni namna ambavyo huyu amejaribu kumjibu na jinsi alivyomjibu inaonekana kama vile amechukizwa, yani hajaweza hata kuvumilia, yani hajaweza kulivumilia. Haya, mwingine anaitwa Joy Girl ameweka tu emoji tatu. Mwingine akaandika huyu hapa pia ameweka so pretty, yani ni nzuri sana. Lakini pia hatukuishia hapo. Huyu anaitwa Enos amesema Tanzania artist yo admin respect her, yani ni msanii wa Kitanzania yo admin mheshimu huyu, yani she is bigger than you think, yani ni mkubwa zaidi unavyofikiria. Huu mwaka uishe tu Zuchu atachanganyikiwa sasa. Aya, nao hawamjui jina lake mwe, yani wa Nigeria nao hawamfahamu jina lake. Mwingine akasema kwamba well I believe that Tanzania artist has a name, yani ninaamini kwamba huyo msanii wa Kitanzania ana jina lake. Yani hapa kuna ambao wamejaribu pia kumjibu admini wa hiyo Official Hip TV kwamba tunaamini kwamba huyu msanii pia ana jina lake. Jina lake ni nani? Ndo Zuchu. Kwa hiyo Watanzania pia wakaja pia wakacomment kwamba ni Ayra x Zuchu, ni Ayra pamoja na Zuchu. Huyu anaitwa I am Bokes akaona kwamba ni Ayra x Zuchu kwa namna ambayo kabisa ya kipekee kwamba amejaribu sasa kumueleza kwamba ni msanii gani na msanii gani ambaye anaonekana katika screen yako. Sasa bado Watanzania hawakutosheka na hili jambo, kwa sababu dakika chache tu wengine wakaandika kwamba shame on you, aibu iwe kwako. Ni jambo ambalo limewachukiza bado, na wengine zaidi wamezidi kuchafukwa rohoni na kuandika sentensi ambazo zina matusi ndani yake ambazo zimezidi basi hata nafikiri huyo admin labda akizitranslate katika lugha ya Kiswahili basi itakuwa ni hali ya kutisha sana, maana atapokea majibu ataona matusi ambayo yameandikwa na Watanzania hawa ambao wamechukizwa na jambo hili. Mwingine anaitwa Nasri. Her name is Official Zuchu on the biggest female artist in East Africa and Africa. Ni msanii mkubwa sana East Africa na Africa. Kwa namna ambayo wasanii hawa wamezidi wa Nigeria wanawadidimiza wasanii kutoka Bongo. Kwa hiyo hata wale mashabiki zao hawataki wasanii kutoka huku Bongo wazidi kujulikana Nigeria. Kwa hiyo vita yetu sisi hapa tushindana na Kenya tena tunashindana na Afrika nzima. Sasa huyu Quincy akasema kwamba East Africa yes but not Africa. Yani ni sawa kwamba anaaminika East Africa upande wa Afrika Mashariki, lakini sio Afrika nzima anajulikana, sio kweli. Kwa hiyo mwingine akasema kwamba in Africa she's the one of the best. She's one of the best. Just give her ears and feel her music, you won't regret. Mpe masikio yako Zuchu kwa sababu ni msanii mkubwa huko East Africa na hautajutia. Mwingine akasema kwamba huyu Prince wakajibizana tena na Nasri kwamba allow Nigeria to know her better first. Yaani waruhusu kwanza wa Nigeria wamjue. She is good artist. Akaweka kabisa pale kwamba ni msanii mzuri, lakini waruhusu kwanza wa Nigeria kwanza wamfahamu kwamba ni msanii wa aina gani, kwa sababu bado wa Nigeria hawajamfahamu. Na aliyeandika Aliyeandika hili kwamba ni Ayra Starr ex Zuchu, bado inaonekana bado hajamfahamu. Okay, amejaribu kumtetea akamwambia exactly if Nigeria kwa pale bendera ya Nigeria never knows you, that's all but she's popular in East Africa. Kama wa Nigeria hawakumfahamu, lakini pia ni mtu ambaye ni mkubwa sana huku kwenye East Africa. Most of the Nigerian people vibe is music. Listen in Sukari and you'll tell me. Yani sikiliza ngoma inaitwa Sukari, lakini pia utaniambia. Lakini pia most wasanii au watu wengi wa Nigeria wanasikiliza sana muziki wake. Sikiliza Sukari na utaniambia mimi nini ambacho umekisikia ndani ya ngoma hiyo. Mwingine wakamtagi kabisa Zuchu pale, official Zuchu love, official Hip TV una self, yani huyu hapa ni Mnigeria ameandika kabisa kwamba una self to do better, edit that thing, write your name even if you don't know her, ask her better before posting. Kama umjui jaribu kuuliza kabla hujapost. Mwingine akaniambia what if, jaribu pale kutukana katika kifupi. Lakini pia huyu admini huyu hapa ametukana tena. Kwa hiyo ni Watanzania wamejaribu kuchukizwa, wamejaribu kucomment kile ambacho wanajisikia mioyoni mwao baada ya kuona msanii wao amedharaulika katika nchi ya Nigeria, kwa sababu hii ni blog ya kutoka katika nchi ya Nigeria, na huko Nigeria wasanii wengi wanakuja Bongo na wanaheshimika. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, haya ndio yaliyojiri kwa muda huu. Bye bye for now.